Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa popote pale ulipo. Karibu katika mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali, na leo tupo katika kiwanda cha burudani zaidi. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata hizo habari, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani nilikuletea habari hapa ya juu ya namna ambavyo Harmonize alijibu shambulizi la Diamond Platnumz ambalo lilishatolewa dhidi yake kupitia wimbo wake wa Nawaza, ambao kwa namna moja ama nyingine watu walikuwa wanazungumzia juu ya kumwataka Harmonize. Na mara baada ya kuachia wimbo Bakhresa, lakini pia ulionekana kama ni majibu kwa Diamond Platnumz mara baada ya post alizokuwa ameziweka Insta story asubuhi ya leo Harmonize, ambazo zilionyesha kuwa diss baadhi ya watu ambao mojawapo alikuwa ni Diamond Platnumz. Sasa Chibu Dangote, Diamond Platnumz, bosi wa zamani wa Harmonize, na ameamua asinyamaze bwana, akaja kumjibu kwa vitendo zaidi, na hii inaitwa technical answers, yani kamjibu kwa akili kubwa zaidi, katumia akili kubwa kwenye kumjibu, na amesema tubishane basi kwa evidence. Moja kati ya vitu ambavyo vinawatambulisha sana wasanii ni kiwango cha streams pamoja na viewers katika mitandao mbalimbali ambako nyimbo zao wanaziweka. Ikiwa nyimbo ya Harmonize Bakhresa iko namba 4 on trending Tanzania, Diamond Platnumz amekuja kusimama na kuvimba mbele kabisa, huku akienda kifua mbele na kumjulisha Harmonize kwamba yeye tayari kwenye hiyo list yake ameshakanyaga namba zote tatu za juu. Hii inakuja kuelezea ile extended playlist, yani EP ya mwanamuziki Chibu Dangote Diamond Platnumz mwenyewe inayoitwa 4, ikiwa ni short form ya maneno first of all, ambayo imezidi kufanya kitu kikubwa zaidi katika mtandao wa YouTube na digital platforms nyingine, huku ikiwa nyimbo zake tatu kutoka katika EP hiyo tayari zimeshika nafasi juu za tatu kabisa, huku ya nne ikifuatiwa ya Harmonize. Sasa hapa unajua ni kwa namna gani Diamond Platnumz anakuja kutamba. Kwanza namba 1 kabisa on trending ya Diamond Platnumz Ninawaza, huku ikiwa na watazamaji zaidi ya 9,500, inaenda milioni hii. Lakini pia kuna nenda 9,500 yeye anakuzidi. Lakini pia namba 2 on trending ikiwa ni nyimbo ya Diamond Platnumz aliyomshirikisha Zuchu Mtasubiri, ambayo ina viewers zaidi ya 800,000 huko. Yes, ya kwanza ikiwa na zaidi ya 900,000, hii ina zaidi ya 800,000 inaelekea milioni. Na namba 3 on trending ni Oka ambayo ina watazamaji zaidi ya 400,900. Sasa ukizipanga hapa nyimbo tatu zote ambazo zipo on trending zinazo trend Afrika, I mean Tanzania kwa sasa, utakuta namba 1 ni Diamond Platnumz Nawaza, namba 2 Diamond Platnumz featuring Zuchu Mtasubiri, na namba 3 ni Diamond Platnumz featuring Mbosso Oka. So utakuja kugundua ni hizi nyimbo ambazo zipo top 3, huku namba 4 ikiwa ni Harmonize ambaye anashika nambari 4 on trending. Sasa licha ya kuwa na vijembe vya kurushiana maneno hapa na pale, bado first of all ya Diamond Platnumz imeonekana kuwa na ubabe zaidi, imeonekana kuwa na nguvu kupita kawaida. Mbali na YouTube, pia Diamond Platnumz ameshika namba 1 mpaka 10 katika top songs Tanzania kwenye Apple Music, ambako inazungumziwa wazi kwamba mwamba huyo EP yake yote karibia imeingia on top 10 ya zile top songs za Apple Music nchini Tanzania. Diamond Platnumz ameingiza ngoma zote 10 zinazopatikana katika EP yake ya First of All, ambazo nafasi za juu zimeshikwa na yeye mwenyewe. Ukiangalia vizuri katika huu mtandao wa Apple ndipo utakapokuja kuelewa ni nini kinachomaanishwa. Namba 1 ikiwa ni Diamond Platnumz nyimbo yake Melody, namba 2 ikiwa ni nyimbo yake Mtasubiri, namba 3 ikiwa ni nyimbo yake Fine, namba 4 ikiwa na nyimbo yake Fresh, namba 5 Loyal, namba 6 ikiwa ni Somebody, namba 7 Nawaza, 8 Sona, namba 9 Wonder, 10 ni Oka, huku namba 11 ikiwa ni wimbo wa Lema Calm Down.
Na nyimbo zingine zikiendelea. Wakati huo huo namba 13 Gidi bado iko pale. So utakuja kugundua ana haki ya kujivunia hiki anachokizungumza, kwamba kwa namna moja ama nyingine basi tushindane kwa vigezo. Hiyo ni namba moja. Lakini kitu kingine bado kwenye streams mwamba ni kama kapania kabisa kumdhihirishia mdogo wake kwamba yeye ndiye mkali wa hizi kazi. Foa bado inapiga streams na imebonda streams zaidi ya milioni 1 chini ya masaa 24 kule katika mtandao wa Boomplay. Yani ukijumlisha nyimbo zote ambazo ameziachia hizo 10, sasa EP nzima ya Foa imekuwa na streams zaidi ya milioni 1 chini ya masaa 24, ambako kasi ya Foa the EP ambazo imekuwa ikisikilizwa kwa kasi kubwa zaidi katika digital platforms, ambapo wengi of course wamestaajabu na kutahamaki, ambako tayari streams zaidi ya milioni 1 zimezidi kujionyesha katika mtandao wa Boomplay Tanzania chini ya masaa 24, yani chini ya lisaa limoja. EP ambayo Diamond Platnumz ina jumla ya nyimbo 10, ilitoka rasmi usiku wa Machi 11 mwaka 2022, huku akifanya listening party ya kuitambulisha hiyo EP yake, lakini bado pia amekuwa ni mtu ambaye akiendeleza bata na ni sehemu ya promo ya hiyo EP. So hii ni kama vita inaendelea kukolea kabisa, huku ikiwa ni majibu ya moja kwa moja moja kati ya zile posti za Harmonize ambazo wengi walihisi amemlenga Diamond Platnumz, ambapo kwenye Insta story yake msanii huyo ambaye anasema Harmonize inasemekana kwamba ameshare ujumbe ambao ametumia kama kujibu yale maneno ambayo aliyazungumza Diamond Platnumz kwenye wimbo wake Wanawaza. Harmonize wanasemekana kwamba aliutumia ujumbe huo unaotafsiriwa kwa kama kijembe kwa bosi wake wa zamani Diamond Platnumz, ambao umekuja ukiwa ni wakati ukiendelea kupromote wimbo wake mpya kabisa wa Bakhresa, ambako alidai kuwa Bakhresa hana hulka ya kutembea na wafanyakazi wake. Siku zote yeye ni mchapakazi, ambako hii wengi wanaihusanisha na taarifa za Diamond Platnumz kutajwa kuwa kwenye mahusiano na msanii wake Zuchu, lakini pia kuzungumziwa kuwa kwenye mahusiano na mfanyakazi wake Alia. So ni kama Diamond Platnumz ameamua kumjibu Harmonize kwa vitendo kabisa kwamba tusibishane kizembe, twenzao kwenye takwimu. Yes, hiki ndicho ambacho Diamond Platnumz Simba kwa sasa anaweza kukifanya. Ukipita katika ukurasa wake wa Instagram na anashare tu zile achievements ambazo amezipata kutokana na hiyo album yake, huku ikiwa ni number 1 katika Apple Music, na ambako pia ameingiza hizo nyimbo nyingi kabisa karibia zote. Lakini pia ameshare kitu kingine ambacho anaonyesha ni kwa namna gani anaenjoy maisha na namna ambavyo alijipanga siku alipokuwa anaondoka na kwenda kusherehekea hiyo 4 EP. Lakini pia ukipita katika Insta story yake utakuja kuona kitu ambacho anashare mwamba ni zile bata alizokula, bata anazoendelea kuzila, lakini pia na posti kibao za baadhi ya watu ambao waliposti. Ukipita katika Insta story ya Diamond Platnumz leo ni uchafu. Unapata karibia kila kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine nadhani ulistahili kukipata. So hii kweli unasema ukisikia kimewaka na kuumana ndo hii sasa kati ya bwana mdogo na kaka mtu. Sisi tunawapisha, kinachofuata sisi ni kuendelea kuenjoy burudani na mziki mzuri. Ndugu mpenzi mtazamaji, kwenye ulimwengu wa comments hapo una sehemu yako murwa kabisa ya wewe kuachia jambo lolote ambalo unahisi kwa namna moja ama nyingine linaweza likawa sehemu ya kuchangia hiki ambacho wewe unakihisi. Foa imekuja kubadilisha upepo wa burudani kabisa, lakini Bakhresa pia imekuja kutia chachu ya utamu wa muziki wa Bongo Flava. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo, lakini pia usisahau kusubscribe. Je, ni kweli alichokisema Diamond Platnumz ni vema wasibishane pasipokuwa na takwimu, wakabishane kwenye hoja? Na vipi kuhusu kauli ambayo ilitoka kutoka Kings Music kwamba wao hawana tatizo na mtu, shida ni mizizi ya mashabiki? Je, Ali Saleh Kiba yuko tayari kuweka ushikana mikono na Diamond Platnumz na kusongesha muziki wetu uendelee? Vipi kuhusu Harmonize?
Je, ataweza bifu hili ama ataweza ushindani ambao tayari bosi wake wa zamani ameshauanzisha? Dondosha comment yako hapo, sababu subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale alipo. Share video kwa wingi, maana Hatua TV with you everywhere. Ciao.